Mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Yani unataka heshima, tafuta hela. Ndio, mimi sikopeshi wala sikuzungushi. Mimi sio mtu wa kuhubiria nadharia, sijui vitu ambavyo vya kufikirika. Nahubiri vitu reality. Kwa sababu sasa nikikuhubiria vitu vya kiimani imani, yani kwamba uwe na upendo wa agape. Huo upendo wa agape nao Mungu na mama yako. Lakini viumbe hawa wengine unaoishi nao wanahitaji waone kitu. Ndio. Yaani wewe mke anasema naomba ya sabuni, sina. Wewe vitunguu, sina. Mafuta, sina. Yaani unabaki tu na suruali na benzi, alafu unasema haniheshimu. Yaani akuheshimu kwa kipi? Duniani bwana, ili watu wakuheshimu waone gharama. Wasione gharama zinakutoka. Ndio maana hata juzi hapo nimesema paka watoto wako wanakuita daddy. Hawakuiti baba. Anasema daddy, daddy. Hakuitwa jina la Kiingereza, kuna gharama. Kuna gharama. Umempeleka international school, umemgharamia wapi? Ndio kanarudi daddy, how are you daddy? Vinginevyo wewe endelea kuitwa baba. Enda tu kuitwa baba kwa sababu gharama zako ni kidogo, hazijavuka level kuingia mpaka Kiingereza. Lakini wale ambao wamegharamiwa international school, wamegharamiwa si vitu gani wamegharamiwa, walishahama kutoka baba daddy. Wanatoka mama mama. Nasikia mami, mami, aseme mami hivi hivi na sukuma hizo anazokula mami hivi hivi tu. Yaani mami na michai ya rangi hiyo, wewe utaitwa mama. Utaitwa tu mama. Unasikia tu kwa jirani kule katoto mami. Unasema jamani. Kuna watu wanaitwa sio hivi hivi, kuna gharama.